Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni Hadithu Almuamalat. Leo napenda kuzungumzia hadithi muhimu katika zile muhimu. Naomba kama una peni andika kipengele baada ya kipengele. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia kufanya ihtimamu katika baadhi ya vitu ametuambia tufanye ihtimamu, ightanimu khamsa qabla khamsi, fanya umuhimu wa mambo matano kabla haujafikwa na mambo matano. Akataja hayatik qabla mautik, huu muda ambao uko nao huu, fidika nao katika uhai kabla hujafa, kwa sababu huu muda ambao unaopotea kwa sasa, ambao tu wautumia ovyo ovyo, siku kila anayekufa anakuja kuomba muda mdogo tu aje afanye jambo jema ambalo litamsaidia wewe. Kwa sasa ndugu yangu, muda huo nao utumie vizuri katika kheri ambayo uje kufai siku ya Kiyama. Kisha akaja akasema wasihatuka qabla saqamik, afya njema ambayo uko nayo itumie vizuri. Afya njema usiitumie kwenye maasi. Kuwa na afya njema, kuwa na mwili mkubwa, kuwa na nguvu, usitumie kwenye ujabari, usitumie kwenye wizi. Ikawa kuna nyimbo za wimbo mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Yaani kwa kuwa una nguvu ndio wewe wajambazi waiba. Kama una nguvu, nguvu hizo zitumikie katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna ziko ibada zihitaji nguvu za watu. Kadhalika wa farahaka kabla shughlik, muda wa faragha ambao uko nao kwa sasa, fanya istithmar bi, fastathmiru bihi, pata nao faida, pata mazuri katika muda huo ambao utakuja kutamani katika siku nyingine. Washababaka kabla haramik, na ujana wako huu utunze vizuri. Faya subhanallah, tena ujana wetu wa sasa hivi, wala kijana mwenzangu, mimi ni kijana, nakwambia kijana mwenzangu, katika umri ambao mtu atakiwa awe makini sana ni umri wa ujana, kwa sababu ukipita vibaya katika umri huu utazeeka vibaya. Lakini wallahi nakuhakikishia, ukipita vizuri hapa utakuja kufaulu kunakoenda. Ujana ukikutawala huwezi kusoma. Ujana ukikutawala ukipenda starehe, utakuwa ni kijana lakini utaishi kama mzee. Vijana wenzako wangapi unaowaona? Kijana ana umri wa miaka 17 ukimwona kama vile mzee wa miaka 70, kwa sababu ya vilevi anavyovitumia, amekuwa amechakaa. Na furahi, kulikuwa na ndugu yangu mmoja, siku moja tulikwenda katika mazishi ya mtu ndugu yetu mmoja. Alipofika akasema, alipoona wale ndugu za makamu wenzake vile alivyo, akasema ukisema kwamba wewe umechafurika, ukisema wewe umechakaa, wenzako wamechafurika. Kweli yani watu wamechafurika, lakini ukija ukiangalia wallahi ni ujana. Ukipita vibaya lazima utapita vibaya, lakini ukiwa mzuri Allah anatunza afya yako mpaka unazeeka. Angalia wazee ambao ni wana umri mkubwa, lakini bado ni wasafi, bado ni wazuri. Ni kwamba walitunza ujana wao vizuri, Allah amewahifadhi mpaka wanazeeka hivyo, walikuwa bado ni vijana, bado ni wazee, lakini wako vizuri. Waghinaka qabla fakrik, na utajiri wako na ghina yako kabla hujawa fakiri. Kama una kipato sasa hivi, itafute akhira yako kwa kipato chako. Usije ukaja ukafikiria mahala kwamba ndio wakata roho ndio waanze kusema hii kimpeni fulani, kimpeni fulani. Sasa hivi fanya kheri yako kutarajia akhira yako. Kwa haya mambo matano leo naomba nikuache nayo, ukitoka hapo uende ukafanyie kazi. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.